Shukuru wote ambao mmeweza kuwasili hapa ili kuweza kusikia maoni yetu. Na hapa nikiwa na vile vile na msemaji wa VITAL'O ambao anaitwa Arsene. Kwanza nachukua hii fursa kama Vice President wa VITAL'O kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania ambaye ni mzazi wetu Mama Samia Suluhu kwa juhudi ambazo anafanya katika kuendelesha soka, na sisi kama Warundi, sisi kama viongozi wa VITAL'O ni shangwe kwetu, na tungaomba Watanzania wote na Warundi kwa jumla, kwa sababu ni mzazi wa sisi wote, wawe nyuma yake na wamuunge mkono, kwa sababu toka tuone tumeshiriki katika mambo ya mpira, ndiyo mara ya kwanza sisi tunaona rais akichangia timu zote ambazo zinashiriki, ikiwa ni kombe la washindi au klabu bingwa, katika kila goli inafungwa mama anatoa mchango wake. Sijaona mimi katika historia ya football, ni ya mara ya kwanza, na ndio mama tunamsapoti mama na sisi wote tuko nyuma yake. La pili, nilikuwa natoa shukrani kwa mapokezi ya Watanzania. Toka wakati tulikuja tulipita Mwanza, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda alitupokea vizuri katika machi ya kirafiki tulicheza na Pamba, na wakati tumefika hapa Dar es Salaam vile vile tumepokelewa vizuri. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa Watanzania wote, hasa shukrani kwa timu ya Yanga. Toka tuko hapa tuko vizuri, tunalala salama na mapokezi ni mazuri, viwanja vya mazoezi tunapewa. Kwa kweli tunatoa shukrani sana. Na kama wametangulia makocha, asiyokubali kushindwa sio mshindaji. Na pili, shukrani zingine ningezipitisha tena kwa Yanga kwa sababu katika hii kanda ya East African Community, licha ya kuwa Yanga ni mpinzani wetu, lakini timu Yanga Simba ambazo zinatuwakilisha katika, zinawakilisha Tanzania na zinawakilisha vile vile hii jamii yetu yote ya East African Community, kwetu ni furaha kubwa, kwa sababu hapo zamani tulikuwa tumezoelea kuwa ni timu taona za Senegal, Cameroon, lakini sasa tunaona katika kanda inaakilishwa na Simba na Yanga na timu za Tanzania. Na sisi kama Warundi kwetu ni furaha, na tunawaunga mkono na tunawaomba kwa juhudi za serikali ya Tanzania kuanzia kwa mama Mheshimiwa Rais na wengine wasaidizi wote na TTF na wengine, mkishikamana imepelekea songa na ni soka iwe mbele. Kwa hiyo ni mfano na wengine waigie, na sintokuwa na mengi ya kuzungumza, ilikuwa ni shukurani na kuonesha kama vile vile licha ya kuwa tumefungwa mchezo wa awali tunajitahidi. Na timu ya VITAL'O kama mnaijua, tulikuwa kweli na miaka 8 hapa hatushiriki, lakini nikiwajulisha kama timu ya VITAL'O ni timu ambayo iliweza kucheza finali ya kombe la Afrika katika kombe la shirikisho la washindi barani Afrika, ambao tulikutana na Ivory Coast, Africa Sport ya Abidjan iliweza kutufunga katika finali baada ya kumtoa El Merreikh ya Sudan katika nusu finali. Tuliweza kushiriki vile vile mara 4 katika nusu robo finali ya kombe la Afrika, ambao tulikutana na timu nyingi kama Zamalek, National Ahli, Tonnerre ya Yaounde, Kalamu ya Kinshasa. Kwa kweli ni timu ina historia na timu imeundwa toka 1957, na katika uongozi vile vile tuko tunajitahidi, kwa sababu mmeona asilimia wachezaji wetu ni wachezaji wa nyumbani na wengine wanatoka mu academy, na tulikuwa tunaomba katika ushirika tuweze kufanya ushirika na timu kama za Tanzania. Pamba imeshakubali tutizame gisi ya memorandum ya kuweza kuwa na ushirika kati ya sisi na Pamba, na vile vile tuliweza kuonana na CEO wa Yanga ili tutizame ushirikiano kati ya VITAL'O na Yanga, kwa sababu tunaweza kupana wachezaji Mnamuona kama Saido Ntibazonkiza ni mtu ametoka katika timu ya VITAL'O. Erasto Nyoni alikuwa Mwazamu, alitoka katika VITAL'O. Amisi alicheza VITAL'O. Wachezaji wengi, Jonathan alicheza VITAL'O, kwa Steve alicheza VITAL'O. Kwa hiyo Juma Mosi ambao walikwenda Ulaya vile vile tunaweza kutizama ni kipi tunaweza kushiriki, lakini sintokuwa na mengi, ilikuwa sana ni kutoa shukrani na kuwaonesha kama ushirikiano wa mpira ni mambo mengi katika hizi nchi zetu, zinakuza undugu kati ya undugu wa Mheshimiwa Samia na Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye, Rais wa Burundi. Katika kupitia michezo tunaweza kuwa tunazidisha vile vile undugu katika hizi nchi zetu mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa sana ya kutoa shukurani kwa mapokezi na viongozi, na tunaomba Mwenyezi Mungu awasaidie muendelee. Itakuwa ni heshima yetu, ni heshima ya kanda na ni heshima ya Afrika. Labda ningemalizia hapa, labda Mheshimiwa msemaji anaweza kuwa na dakika moja kwa sababu, na vile vile nashukuru na nachukua hii fursa kushukuru tena television Azam TV ambaye imeweza kuonesha mechi na nyumbani kwetu Burundi na Afrika na sehemu zote wameweza kufuatilia mechi moja kwa moja. Kwa kweli na Azam TV inafuatiliwa sana Burundi, na wengine wangeigiwa kama mfano wa TV, nani Azam TV, Star TV na zingine, ili katika kukuza football.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.